Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, kila mwaka tarehe kama ya leo 15 ya mwezi wa 8, Mama Kanisa ulimwenguni kote anaadhimisha sherehe ya kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria. Sherehe hii ndiyo sherehe kubwa kati ya sherehe zote za Mama Bikira Maria, ambayo Wakristo wote wanaalikwa kuhudhuria azimisho la misa takatifu. Sherehe hii ilianzia huko Yerusalemu mnamo katikati ya karne ya 5. Kanisa Yerusalemu iliazimisha sikukuu kwa heshima ya Mama Bikira Maria na iliitwa siku ya Maria Mama wa Mungu, yani the Day of Mary Mother of God. Kwa kipindi kifupi sherehe hii ilibadilishwa na kuwa sikukuu ya kukumbuka kufa kwa Mama Bikira Maria. Katika karne ya 7, vitabu vya liturujia vya wakati huo, yani Misale ya Bobbio, sherehe hii iliitwa kupalizwa mbinguni kwa Mama Bikira Maria. Na katika liturujia ya Kirumi jijini Roma, wao waliazimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Mama Bikira Maria. Na katika kitabu cha sala cha misa cha Papa Gregory, yani Gregorian Sacramentary, sikukuu hii iliitwa kupalizwa mbinguni kwa Maria Mtakatifu. Sala ya kwanza iliyotumika ilisema, ingawa mama wa Mungu alikufa, hakuweza kubanwa katika minyororo ya kifo. Tokea hapo Wakristu wote waliamini Mama Bikira Maria amepalizwa mbinguni. Tunaona katika kuazimisha sherehe hii ya Mama Bikira Maria, pengine iliitwa siku ya kuzaliwa kwa Mama Bikira Maria, pengine iliitwa siku ya kukumbuka kufa kwa Mama Bikira Maria. Maneno kufa na kuzaliwa katika kanisa la awali yalimaanisha lile tendo la kufariki na kuingia mbinguni. Hatimaye jina la kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria limebaki kuonesha kuwa Mama Bikira Maria amepelekwa mbinguni na mwili wake. Kwa nini Mama Bikira Maria amepalizwa mbinguni? Mama Bikira Maria amepalizwa mbinguni kwa sababu amekingiwa dhambi ya asili. Pili, Mama Bikira Maria amepalizwa mbinguni kwa sababu alipokuwa hapa duniani hakutenda dhambi. Kuanzia karne hizo watakatifu wameandika mara kwa mara kuelezea imani hiyo kuwa Mama Bikira Maria hakuoza kaburini bali amepalizwa mbinguni. Imani walioisadiki ndiyo walioiazimisha katika liturujia. Kutokana na imani hiyo, Papa Pius wa 12 tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1950 alitangaza kwa dunia nzima kama ukweli wa imani, ili waamini wote waizingatie, waisadiki na waiazimishe. Katika sherehe hii ya Bikira Maria tunajifunza nini sisi wa Kristo? Moja, tunajifunza kuwa Mama Bikira Maria amepalizwa mbinguni mwili na roho. Mwili wake unashiriki utukufu mbinguni na mwanaye Yesu Kristo. Jambo la pili, kwa njia ya Maria neno wa Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Na jambo la tatu na la msingi zaidi, kuwa mama hata sisi pia tukifanya matendo yetu na wajibu wetu kwa uaminifu kama mama yetu Bikira Maria, siku ya mwisho tutashirikishwa nasi utukufu mbinguni. Na jambo la nne ni kwamba hatuwezi kuingia mbinguni pasipo kupitia mateso na msalaba. Mama Bikira Maria aliambatana na mwanaye mpaka Kalvari, na kwa uchungu mkubwa kabisa alimwona mwanaye akifa msalabani. Mwisho, Mkristo mwenzangu, kama tunawaheshimu mama zetu, mama wa viongozi wa dini, mama wa viongozi wa serikali, Sembuse mama wa aliyetukomboa, Malkia, kiumbe cha juu kuliko binadamu, alitangaza Bikira Maria amejaa neema na Bwana yu pamoja naye. Mimi na wewe ni nani tubishe alichotangaza Malkia? Tumwombe Mama Bikira Maria, baada ya kupalizwa mbinguni amekuwa Malkia wa mbingu. Atuombee kwa mwanaye ili nasi tuweze kushirikishwa utukufu mbinguni siku ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.